So bana, chenye sifa kipewe sifa, yani kama mtu ameshinda ameshinda tu na hakuna venye tunaweza geuza. Jana tuliweza kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na waliosema kwamba Tanzania haifikiki ni waongo, na kwa sababu ya zile nduru na kelele ambazo zilikuwa pale na zile sherehe zote ambazo zilikuwa Benjamin Mkapa, nikasema kwamba asanteni Tanzania ama asanteni watu wa Simba, na kile kichapo mlichowapa Wakenya ama kile kichapo mlichowapa Gor Mahia kimekuwa na ubishi fulani hivi, japo najua ni ushabiki. Let me say congratulations to Simba Sports Club pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wako zao Tanzania. Tunashukuru pia vile vile kwa sababu mmetualika na mmetukaribisha kwa uzuri. Pia najua mashabiki wa Kenya tulikuwa tuko kibao sana pale, na vile vile pia niseme, acha niseme asante kwa ujumla. Let me just say thank you, thank you so much. Na let me talk another thing that I saw it yesterday pale ni ule ushirikiano kwenye ile entertainment nzima, ambapo tulikuwa tuko na yule msanii ambaye anaitwa Mbosso Khan, ambao Mbosso mnajua nyinyi vile ambavyo anapendwa nchini Kenya, pamoja na Ali Kiba pia vile vile ambavyo anapendwa nchini Kenya. Hawa ni wasanii wawili ambao walituonyesha upendo wa ajabu ambao hatukutarajia kabisa ya kwamba tutauona. Sasa unaona vile ambavyo sport inaweza ikaleta watu kwa pamoja, yani michezo inaweza ikaleta watu kwa pamoja, hata kama kuna mahali hakuna amani, lakini kukaingia amani baina ya watu wawili ama watatu. Kuna wakati ambapo kuna baadhi ya Wakenya waliweza kujiingiza nchini Tanzania kwa sababu ya mpango mzima wa kisiasa ambao wengine walijulikana kama wametumwa, wengine walikuwa wamekuja kwa minajili ya stori zao, lakini zilikuwa ni za siasa. Najua vile ambavyo iliisha, haikuisha vizuri, ambapo kukaletwa kama sintofahamu ya kivita vile ama sintofahamu ya kutokuwa na amani, mpaka ikaonekana kama kuna uoga fulani ya kwamba Mkenya hawezi enda Tanzania na Mtanzania hawezi enda Kenya. Lakini kukiwa na michezo ya mipira, matamasha ya mipira kama hivi, any kind of sport, yani endapo ni mpira wa miguu, mpira wa vikapu, mpira wa mikono, any kind of sport, rugby, any kind of sport that is going to be hosted between Kenya and Tanzania, nadhani itafanya ule uhasimu pia uwe tu wa kishabiki, na hiyo ndio vizuri. Afadhali ule uhasimu wetu wa Kenya na Tanzania ukuwe tu wa kishabiki rather than ukuwe uhasimu ule wa kwamba unachukia mwenzako kindani ama unachukia mwenzako sababu ya maendeleo ama unachukia mwenzako sababu amefanya kitu fulani. I don't think if it's something good. So nitakuwekea video hapa ambapo Mbosso alikuwa akiperform jana, na performance yake, it was nice performance, I liked it. Na kitu ambacho kilinipendeza zaidi ni pale ambapo alikuwa akiimba nyimbo za Alikiba. That's what I can say na that's what I'm going to post for you guys. Na kitu kingine ambacho nitapostia pia ni pale ambapo niliambiwa ilikuwa ni wiki iliyopita hino, ambapo Alikiba pia naye vile vile alienda pale Simba Sports Club na kwenda perform mchezo na kwenda perform nyimbo zake kwa minajili ya mkutano mkuu wa Simba, ambapo pale mashabiki walikuwa wanaungana kwa pamoja. Sasa msimu wa Tanzania unaenda kufunguliwa rasmi wiki ijayo, ambapo tunatarajia kwamba zile timu mbili kubwa pale ndani ya Tanzania, ambapo nilikuwa nikielezewa leo ya kwamba hapa Tanzania timu mbili kubwa ni kati ya Simba Sports Club na Young Africa, ambapo wanaenda kutana tarehe 16 mwezi uno, ambapo mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika na kusema kwamba kiwango chao kiko chini in a way that wanadhani kambe kama ile timu kutoka Kenya Gor Mahia kwamba kuna nafasi walikuwa na uwezo wa kufunga mabao, lakini wakawa na pura juu kwa sababu ya kwamba hawataki kuharibu ile sherehe ya Simba Day pale. Sasa wasiwasi wao wanasema kile kiwango chao cha mpira kimeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Sijui ni kweli ama ni uongo, kwa sababu mimi niliona Simba wamecheza vizuri, but yule shabiki ambaye ni kindakindaki kweli kabisa amesema kiwango cha Simba Sports ama kiwango cha wana Simba kimeshuka kwa hali ya juu. Ni way that tarehe 16 huenda wakalalia magoli 7-0 dhidi ya Young Africa. Na huyu jamaa alikuwa anashabikia Yanga ama alikuwa anasema mazuri mengi sana kuhusu Young kuliko kutofautisha na Simba. So all in all, what I can say, I just wanted to say shukran for your welcome, na bado vile vile pia niseme we have learned a lot as Kenyans. Tumejifunza mengi sana kama Wakenya, mpango mzima wa sports ndani ya Tanzania, vile ambavyo mashabiki wamejitoa, Vile ambavyo wameandaa tamasha lao. We have seen a lot of things that we are going to copy and we have seen a lot of things that we are going to learn and we are going to implement after learning. So naweza nikasema shukran. By saa 2 leo, saa 3 tunaenda zetu nyumbani Mombasa, alafu wale Bandari FC najua watarudi pia hapa hapa kesho ili kucheza na ile timu ya Young Africa. Mwapokee vile vile pia mlivyotupokea sisi, japo tumeshindwa kuingia mitaani kwa sababu ya sababu zisizoepukika. So it is what it is. Guys, watch the video that happened yesterday during the Simba Day.
Baba, Yanga anatubonda yale makosa ambayo Gor Mahia badala ya kufunga wanapiga juu, wanaogopa situharibie shughuli pale. Mzize ya kuachi, Endiboeli ya kuachi, Pacome ya kuachi. Kwa hiyo mimi nachokiona kwa kweli, Fadlu ile timu imemshinda, na haya maneno yatathibitika tarehe 16 Yanga kwenye mkutano wao mkuu, miongoni mwa ajenda walizoweka hii dabi watupige goli 7. Ajenda waliweka nyingi kuelekea msimu wa 25 26, lakini ajenda kubwa walioweka msimu huu, hii dabi ya tarehe 16 tupige goli 7. Na kiangalia ile backline, Rushine hawezi kukaba wachezaji wale wote wa Yanga. Hawezi. Haya, tayari tushakosa mchezaji mwenye quality ya Shabalala. Unaona kabisa ile namba yake watu wanaanza kutest mitambo. Mara unakutana Chasambi yuko pale, mara unamuona si Ibrahim Morris yuko pale, mara unamuona si Nango yuko pale. Yaani watu wanabahatisha. Kwa unakuja kugundua sehemu yenye udhaifu kwa Simba ndio sehemu hatari kwa Yanga. Kwa tarehe 16 kwa backline tulionayo ni dhaifu, ni dhaifu kweli kweli, tutaadhibiwa. Hawa wachezaji wajitahidi wakakate vile, wamekuwa wazito mabonge. Wachezaji wafanye mazoezi wapungue uzito kwa sababu Young Africans mazoezi wanayofanya ni magumu na ajenda yao ni ya goli 7. Kwa hiyo niwaambie tu kocha Fadlu ajiandae kichapo cha goli 7. Na kwa aina ya uchezeshwaji, magoli ya offside kama yale aliyofunga Steven Desse Mukwala, magoli ya short pieces kama yale ya Ahoua, kiukweli Simoni Fadlu tukitobwa naye Pasaka.
Ah bwana.
Pasaka Fadlu afiki. Leo goli la leo la offside kama kibendera sinje kwa familia. Leo goli offside kabisa alilofunga Desse Mukwala. Unamwona kabisa Ladack Chasambi kalisivu mali akiwa sehemu ya offside kabisa. Ya Fadlu ajiangalie aina ya timu anavyoifundisha. Mimi sioni kama kuna mabadiliko yoyote kwa sababu aina ya magoli ya tulioshinda leo ni uwezo binafsi wa mchezaji, sio mbinu za mwalimu. Na kama yule kibendera wa pembeni angeamua haki kabisa. Leo goli la Steven Desse Mukwala offside.
Sawa. Ukiangalia sana namna ambavyo timu imecheza leo imewavutia watu wengi kwa asilimia ngapi?
Inategemea sasa mtu umeenda kutazama nini. Kama umeenda kutazama magoli unatoka unachekelea. Lakini kama umeenda kuangalia mbinu za mwalimu na timu inavyo flow, timu bado Gor Mahia wametuonea huruma, hakutaka kutuharibia shughuli yetu.
Sawa.
Kuna kakaangu mmoja nilivyotangazwa kuwa anakuja kuimba Simba Day, alinibariki. Alinibariki kwa sababu yeye miaka mingi amekuwa akiimba hapa. Si ndio? Alibariki kwa upendo, si ndio? Mimi nataka tumrudishie upendo. Tumrudishie upendo kwa alipo. Tumrudishie. Hem, tujaribu hii. Sema I was still dating. Mbona ueleweki? Hao ndo nimechokwa. Nawaza na kufikiri. Na moyo natesa akili. Bado kuna nyingine moja. Moni moni ya moni wa Tanzania wa Ali bilionea, ila we kwa vile mimi lo sema kinyacha we sherie. Nawapenda sana Simba. Piga makofi mengi sana kwa Ali Kiba. Alinibariki leo kuwa hapa, si ndio? Kwa sababu yeye amezifanya mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Akasema leo mdogo wangu na yeye nenda kafanye. Piga makofi mengi sana kwake. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee?